Ya kuosha dhambi zangu kuu. Umekwisha kupatana mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijawaombea, nataka mgeuke pande ile, alafu tuseme Matthew chapter 17 verse 21 and 22, alafu mgeuke pande hii niwaombee katika jina la Yesu. Haya. Matthew chapter 17 verse 21 to 22.
It is because you had faith, answered Jesus. I assure you, if you have faith as big as a mustard seed, you can say to this hill, go from here to there, and it will. You could do anything.
Geukeni pande hii. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sasa hivi mmekuwa wanafunzi wa Yesu. Tunawatuma sasa kwenda kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu. Kama vile nilivyowafundisha class, nikawaambia kwamba sasa ninyi mnatakikana kufanya uinjilisti, kuleta vijana wenzenu na watu waliopotea kule nje, kuwaleta nyumbani mwa Mungu. Sasa hiyo ndio ahadi Yesu aliweza kupatia wanafunzi wake. Akawaambia sasa muende mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Mwisho amewaambia kwamba atakuwa nao hadi mwisho wa dahari. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba sasa hivi Yesu hatawawacha, atakuwa pamoja nanyi mahali popote mnaenda, mnaenda pamoja na Yesu. Tulikataa na tukasema kwamba watu ambao hawajamwamini Mungu hao hawatakuwa kati yetu, tutawachana nao. Marafiki ambao hawamjui Mungu, hawamtaki Mungu, tulisema kwamba hizo group tunafanya nini? Tunawacha, si ni kweli? Kwa hiyo tangu siku hiyo mpaka leo tunaahidiana ya kwamba yule mtu ambaye atakuwa tunazungumza na yeye ni yule atakuwa tunamwambia Yesu ni mzuri, Yesu anafanya mambo mazuri. Tulifanya wale Wajackoyah tulisema hatutakuwa pamoja nao. Wale marasta, wale wa kuvuta bangi, wale wa kukula miraa, wale vijana ambao wana si wazuri. Tulisema hao tumewacha, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mmenipendeza na tuliahidiana kwamba sasa kanisa ni hapa. Nyumbani ni wapi? Ni hapa. Tulisema kwamba hakuna kukaa nyumbani, tutakuwa nakuja kanisani kufanya kazi ya Mungu. Tulisema PAG ndio yetu. Jameni, nani alikuwa wa kwanza kubatizwa katika PAG? Sema haraka, yule alikuwa wa kwanza kubatizwa 1912. Kwenda huko Andrea. Walikuwa wangapi? Andrea na nani? Na Yakobo nani? Na mama wa kwanza alikuwa nani? Rebeka nani? Amen. So tulisema PAG tuko hapa. Hakuna kukua mkubwa tena useme naenda sijui sitamu, naenda sijui wapi. Sisi ni wa PAG na tuko hapa kama wa PAG. Bwana wabariki sana. Inueni mikono tuwaombee katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu Ya jamii hii mpya ambayo tunakaribisha katika nyumba yako. Naiombea katika jina la Yesu. Bwana, neema yako iandamane pamoja na hao. Kuanzia siku ya leo Bwana, utakuwa Mungu mwaminifu kwao. Bwana, watalinda huduma wako, watakuwa waaminifu Jehova. Utatembea pamoja nao jinsi neno lako linavyosema. Bwana, utawalinda katika njia ya wokovu, utatembea na hao katika njia ya wokovu. Asante Bwana kwa sababu utawatumikia kwa njia ambayo hakika unaijua. Asante Mwokozi, maana umetenda. Jamii yote naiombea, jamii ya Kambi Muru naiombea. Asante maana umetenda mazuri. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen.
Makofi tuwashukuru.